Nadhani mmeelewa.
Lakini Yanga wanasema kwa nini asifate vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane?
Bado hujanielewa. Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji.
Kanuni.
Sasa leo kanuni hazifuatwi?
Tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Kesi nyingi. Kesi hii unaona ina hukumu zaidi ya kesi ambazo umewahi kusimamia.
Tayari tena kamera zigeuke kwa huku.
Chini juu.
Kuonesha mashavu yako.
Chini juu.
Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA. Wanafuata sheria za FIFA.
Swaumu inasemaje?
Hana furaha ya aina yoyote.
Au sio? Eh?
Anaweza kuvuta
Au sio? Sikukuu wapi sasa? Sikukuu wapi?
Bila sababu.
Eh?
Hilo ni eneo.
Sikukuu wapi sasa? Wapi hawa?
Mchezaji ataona ni
Fei Kidimu utakuwepo?
Ama timu
Maungani.
Eh?
Maungani.
Na sio kulazimisha
Au tuje Zenji? Eh? Wapi sasa utakuwepo? Wapi utakuwepo?
Nyumbani Zanzibar, kufika nyumbani
Ila wamesema wako tayari kwamba aondoke, aje pale wasaini aondoke.
Sasa bado hujaelewa. Hawa tumeelewa. Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ninawaomba Yanga, nawaomba Yanga, mimi kwangu mlango uko wazi.
Angalia sasa usije kutuchapia.
Sana sana na wachezaji wengine wako huko, lakini kitu cha haki unajua lazima iwekwe wazi. Hapa hajaonewa Yanga, Wameshindwa, ni kama ndoa,
Mbezi Makabe.
Baraka mpaka kamera mpaka ndani.
mwisho mnashindwana, lakini mwachane kwa nini? Kwa wema. Kwa hiyo lililokuwepo ni kukubaliana, hataki basi.
Si mnataka?
Lakini
Ila mimi najua una chochote cha kuzungumza.
mapana ya mpira
Time ikifika.
Ila muda bado.
Ni kwamba hili swala liishe kwa amani.
Sawa sawa.
Lakini na nyie waandishi mnapochochea kwamba lazima arudi, sheria ziko wazi kwamba sio lazima arudi.
Waambie
Sawa. Sisi kama wadau na wasimamizi
Jamani, mbona mnampiga picha bwana harusi?
Ikaingia ndani, funga kidogo.
Time ikifika hivi.
kama wale ambao
Wapi sasa?
Uonyeshe mashavu yako.
Mimi nitakupigia simu.
Lakini mapenzi yetu kwa mpira na wachezaji wetu
Na bako ninayo. Nakubali.
Mwandike kwa gazeti anaenda kuoa vile.
Ya kweli hayo?
Linalo
Eti kuoa. Feo nataka kuoa. Feo nataka kuoa huko?
Time
ikifika nitaoa.
Ah, si nimeambiwa hapo na mtoto wa karibu.
Utakwenda wewe.
Haoni na mkewe kwa huyu hapa.
Kama
Utafutia shida. Utafutia shida wewe bwana.
Eh?
Bwana utafutia shida.
Angalia, chukueni na kule. Yule kule si ndo anaongea.
Eh, yule.
Fanyeni kule basi.
Eh, tunamaliza. Kule kamera zipo mbili sisi.
Dachi.
Bwana unatafutia shida.
Mkewe yupo. Yeye yake vizuri basi.
Bwana unatafutia shida.
Kwa hiyo wataka kuoa usemi. Wewe unataka kuoa usemi.
Pewe nyamaza.
Hawanipati.
Nitafunga mlango sasa. Kweni wa pole, nitafunga mlango.
Nakwambia funga hawa wana.
Itaangaliwa sasa unavunja na kitu gani anatakiwa kifanyike.
Shuti hizo.
Kama ni kulipa fidia timu ya Yanga, na kama
Shuti. Shuti hizo nyaraka na shuti.
Kwa hiyo mpira uko hivyo. Leo mchezaji anaweza akacheza, kesho akacheza. Hatuwezi hao ni vijana wadogo wana makosa ndio.
Samira kishaondoka.
Pia sisi
Kishaondoka Samira.
Mpaka Eleni.
Shambata.
Lakini inatakiwa
Johnson, mbona mimi ninavyofanya huku mnavyoniumiza?
FEISAL SALUM ni mchezaji na nyota wa timu ya taifa.
Ndo kazi unajua.
Anapozidi kukaa nje unakosa mchezaji wa timu ya taifa.
Hiyo ndo kazi.
Ehe, yani funga mlango tena.
Kwa hiyo
Wewe ugali shehe, lakini hutaki kuongea. Wewe ndo ugali shehe. Eh.
Wewe niongee tu hapa. Ndio maana nikwambia vipi? Ikifika muda mimi nitaongea.
Sasa Mike unaogopa si uongee.
Na wachezaji wengi wasimamia nje kina Boni
Time ikifika. Sasa hivi bado.
Sasa hivi bado.
Sasa hivi bado, lakini nitaongea.
mbalimbali na ndoto tuliona festival.
Ila ndo ugali. Yaani hapo unapozungumza tu ugali.
Hapa basi sawa,
Kamiko shikilia. Basi jamani.
Shukrani.
Jamani basi.
Sawa, mmeridhika?
time
Tutazungumza.
Unadhani Yanga kipi kinawapa nafasi hiyo ya kung'ang'ania kwamba Feisal lazima acheze?
Sogeni kidogo, inatosha.
Hiyo sizijui, hiyo silijui, hiyo silijui.
Hebu sogea bwana.
Hiyo nimeshawaambia ili sheria zilivyokuwa kwa mpira, sheria zilivyo kinchi, basi.
Hebu sogea. Basi inatosha. Jamani.
Sasa
Kwa hiyo tutajaribu kufanya mazungumzo ya kuelewana. Tunaendelea kwa maslahi mapana, kwa maslahi mapana ya mpira wa nchi yetu.
baina nyinyi na Yanga.
Ili swala tutatafuta uvumbuzi, lakini iwekwe wazi kwamba mchezaji, mfanyakazi hawezi kulazimishwa kuchezea sehemu ambayo hataki, hawezi kulazimishwa kufanya kazi ambapo hataki. Wewe unatoka wapi? Bongo News. Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Jembe Sport.
Wote nyinyi mmeajiriwa. Kesho mkisema hamtaki, hawezi kulazimishwa.
Madam, unaweza kugeuka kidogo hivi.
Hakuna mtumwa. Hapana jamani, sasa imetosha, nimewaambia wazi, nadhani mmeelewa.
Sogea bwana,
Lakini Yanga wanasema kwa nini asifate vile vipengele ambavyo walitoa kwamba akitaka kuondoka aende klabuni na wamalizane?
Bado hujanielewa. Si nimefafanua? Nimefafanua kwamba kila binadamu ana haki ya kufanya kazi anapotaka, si ndio? Na endapo hataki, kama kuna vipengele mchezaji amevivunja, sheria pekee inayoruhusiwa ni kwenda kuomba fidia, mchezaji alipe fidia kwa kuvunja mkataba kabla ya muda hujakwisha. Basi, sijui mmenielewa? Mmeelewa?
Lakini maongezi yako ya mwisho ulitoa kutuambia kwamba TFF ndio wenye mamlaka kuvunja mkataba na mchezaji.
Kanuni.
ndo kanuni.
Kanuni.
Sasa leo kanuni hazifuatwi.
Tarehe imebadilishwa. Hilo sasa mkaulize TFF kwa nini wamepeleka shauri mbele.
Umewahi kusimamia kesi nyingi. Kesi hii unaona ina ugumu zaidi wa kesi ambazo umewahi kusimamia?
Nimefafanua kitu kimoja. Dunia nzima wachezaji wengi nimewasimamia, kutoka Eboué, Wilfried Bony, kina Yannick Bolasie, Msuva. Sheria hizo nchi zote ni moja ya FIFA. Wanafata sheria za FIFA kwamba mchezaji endapo hatakuwa hana furaha ya aina yoyote anaweza kuvunja mkataba wake kwa sababu na bila sababu. Sijui unanielewa? Endapo mchezaji ataona ameonewa ama timu aona ameonewa, njia pekee ni kuomba fidia na sio kulazimisha mchezaji akatumikie sehemu ambayo ameshasema hataki.
Ila wamesema wapo tayari kwamba aondoke, aje pale wasaini aondoke.
Umenielewa? Sasa bado hujaelewa tu ama si mmeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi, sawa, mimi mwenyewe binafsi ninawaomba Yanga, naomba Yanga